Wamewashutumu magavana kwa kuzembea katika kushughulikia masuala ya afya wakati sekta hiyo inakumbwa na changamoto si haba. Akizungumza katika kaunti ya Embu, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amedokeza kuwa serikali kuu haipaswi kuwekewa lawama kuhusiana na changamoto zinazokumba sekta ya afya kwa sababu tayari kaunti zimepokea mgao wa fedha. Geoffrey amewapa magavana mtihani wa kuhakikisha kuwa wanatatua masuala ya afya na kusitisha mgomo unaoendelea wa madaktari.
Government wako na function ya human resource to ensure nurses, doctors, clinical officers and other people who are working in hospitals are well taken care of. There are resources to ensure that human resource within the health sector, in our county government, in our hospitals across the country, that role, that function is squarely under the county government. Also budgeting, as well as provision of emergency medicines and also provision of medical supplies. Sheria yetu ya Kenya, katiba yetu ya Kenya inapatia county government za nchi ya Kenya hiyo jukumu. Lakini tumeona madaktari wako nyumbani, madaktari wanagoma. Kwa nini madaktari wanagoma? Madaktari wanagoma katika nchi yetu ya Kenya because most of the county government in the Republic of Kenya are not taking seriously these key functions which they have been given by the Constitution of the Republic of Kenya. Na zile kaunti ambazo zinafanya ama magavana wanafanya kazi sawa sawa, we don't have that challenge. And we have quite a number, a few of them. So ni jukumu ya, we have two levels of government, national government and county government. Sio kila saa, kila kitu iwe inafanywa na serikali kuu. Pia county government wako na majukumu yao yale ambao walipewa na katiba yetu, na lazima county government wafanye hiyo majukumu. Na moja ni health sector, calling upon all the county government, all the governors of the Republic of Kenya, the council of governors. Please let the governors put their act in order so that we can see doctors, nurses, clinical officers performing.
Naam, tukiachana na masuala kuhusiana na utendakazi.